Bubujiko na majonzi kwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi, familia na jamii kwa ujumla. Ni baada ya kufariki kwa diwani wa kata ya Siuyu Mheshimiwa Ramadhani Mgonto ambaye amezikwa hivi leo nyumbani kwake katika kijiji cha Nali, kata ya Siuyu, wilayani Ikungi na mkoa wa Singida.
Sasa baada ya majukumu yake makubwa hapa duniani, majukumu kama baba, majukumu kama kiongozi wa familia, majukumu kama kiongozi katika siasa, kama alivyopumzika ndivyo utakavyopumzishwa na wewe siku moja. Wala atakaendelea kuishi duniani pasipo kupitia njia hii ambayo mwenzetu amekwisha ipitia tayari. Pole sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, poleni kabisa madiwani wenzake na viongozi wote wa chama na serikali katika wilaya ya Ikungi na mkoa wa Singida kwa ujumla.
Alipozungumza hivyo Mtume Paulo alikuwa na maana kubwa. Sitaki mjue habari za waliokwisha kulala mauti. Nakwambia hivi, waliozikwa wangelifufuka leo, kila mtu ahadithie yale anayokutana nayo huko. Ni mambo mengine ya kutisha. Wakienda waende moja kwa moja, kwa sababu hata huyu anasema nilikuwa katika mwili sijui, mimi sijui chochote, lakini ninachokumbuka ni hiki.
Mgonto Ramadhani Juma aliyekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Siuyu aliyefariki tarehe 10 mwezi wa 11 2018. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1957. Elimu. Marehemu alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Siuyu kutoka mwaka 1971 hadi mwaka 1977. Kazi. Marehemu alijiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwaka 1978 hadi mwaka 1979 wakati wa vita ya Kagera, na baadaye alijiunga na Jeshi la Polisi mwaka 1981 hadi mwaka 2003. Baada ya kustaafu Jeshi la Polisi, maisha ya siasa. Marehemu alikuwa mwanachama mwaminifu wa CCM muda wote wa maisha yake. Alijitoa kugombea kiti cha udiwani katika uchaguzi mdogo wa kata hii ya Siuyu mwaka 2017 ambapo aliibuka kuwa mshindi tarehe 26 mwezi wa 11 2017 na kuwa diwani wa kata hii hadi ukomo wa uhai wake. 4. Hali ya ugonjwa. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, lakini ilikuwa haimzuii kufanya shughuli zake za kila siku. Marehemu alifariki tarehe 10 mwezi wa 11 2018 saa 2 asubuhi katika hospitali ya mkoa wa Singida. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Viongozi kwenye halmashauri tumepokea taarifa hii majuzi kwa majonzi makubwa, kwa mashitiko makubwa, kwa sababu ndugu yetu Ramadhani Mgonto tulikuwa tunashirikiana naye kama diwani mwenzetu ndani ya huu muda alivyokuwa diwani wa kata hii ya Siuyu.
Leo ni siku kubwa sana ya ndugu yetu Ramadhani. Mwenyezi Mungu alisema utazaliwa na utakufa. Kwa leo ni siku yake. Lakini wana ndugu, wana CCM, wananchi, tuna majonzi makubwa na tuna uchungu mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Ndugu zangu wana mazishi, poleni sana. Kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi, viongozi wote, wanajamii wote, tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa kutokana na hali iliyojitokeza ili aweze kwenda kupumzika. Lakini vile vile niendelee kumshukuru katibu wangu wa mkoa na safu yako yote kuona kwamba tuje tushiriki pamoja. Karibuni sana ili tuweze kuona kwamba tumemstiri mwenzetu. Vile vile ndugu zangu askofu, wachungaji wote, Na wanajamii, sisi kupitia Chama cha Mapinduzi, kiongozi huyu alitokea mikononi mwetu.
Madiwani kutoka kwenye halmashauri zote ambazo zimehudhuria hapa. Kwa hakika mmetufariji sana kuja kuungana nasi. Zaidi ya hapo, kamati ya ulinzi na usalama ambao tuko hapa, ndugu zangu wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, mkurugenzi wa halmashauri pamoja na watendaji wote, ndugu zangu wanasiuyu wote, mabibi na mabwana, nitoe pole nyingi sana, pole ya msiba huu mzito ambao umetupata. Kama ambavyo Baba Askofu kwenye mahubiri yako umeeleza, msiba huwa hauna taarifa, mtu aliyewahi kuzoea msiba. Baba Askofu, Mheshimiwa Mgonto ni kweli alikuwa ni miongoni mwa madiwani wa halmashauri yetu ya Ikungi, lakini tulikuwa na uchaguzi mdogo hapo mwaka jana. Lakini nataka nieleze tarehe 14 mwezi wa 10 Mheshimiwa Mgonto alikuwa akifunga ligi yake ya vijana katika kata yake. Aliniomba sana, Mheshimiwa DC, naomba uje ushiriki nami katika jambo hili. Ndio mara ya mwisho nakutana na Mheshimiwa Mgonto. Alikuwa mwenye furaha kubwa, alikuwa mwenye matumaini na maendeleo ya watu wake. Alikuwa ni mtu ambaye ameamua kujitoa jumla kuhakikisha anawahudumia wana Siuyu. Kwa hakika leo tunamwaga, naomba niseme ametenda kazi iliyo njema sana, kazi ambayo Mungu inampendeza, kwani tunaambiwa ukitumikia wanadamu kwa moyo mkubwa, Mwenyezi Mungu anakulipa yaliyo mema. Hili jambo alilofanya Mheshimiwa Mgonto ni ibada, na kwa hakika mmesikia historia yake kidogo kwamba amefanya mambo yanayompendeza Mungu, kwa sababu yametupendeza sisi binadamu, hata Mungu amearidhika. Nichukue nafasi hii kusema tu kidogo kwa viongozi wote ambao tumepewa nafasi ya kuchaguliwa, tutende yaliyo mema kwa wananchi wetu, tufanye kwa dhati ya moyo. Mheshimiwa Mgonto hakuchoka, kama ambavyo mmesikia ana shughuli zingine Dar es Salaam kwenye shughuli zake, lakini alitenga muda wa kuwa kwenye kata yake na alitenga muda na kwenye shughuli zake. Familia ni mashahidi. Nichukue nafasi hii kwa kuambia wana Siuyu wote kwamba msifadhaike. Hii mbegu aliyopanda Mheshimiwa Mgonto kwenye kata hii hakika itamea. Mbegu hii aliyopanda Mheshimiwa Mgonto, sisi kama serikali ya wilaya tutaendelea kusimamia ili tumuenzi kwa vitendo yale yote mema aliyofanya kwenye kata hii. Nasema hii kwa dhati ya moyo, mwenyekiti wa halmashauri huko hapa. Nasema hivi kwa moyo, mkurugenzi upo, lakini nasema hivi kwa moyo kwa sababu madiwani wote mpo hapa. Sisi tushikamane, tulete maendeleo. Tofauti za vyama vyetu isiwe ni sababu ya kurudisha maendeleo ya wananchi nyuma. Sisi kama viongozi wa serikali ngazi ya serikali kuu tunayo nafasi kubwa ya kusukuma halmashauri zilete mabadiliko chanya kwenye halmashauri zetu, na ndiyo kazi ambayo tumekuwa tukifanya kila siku. Nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wanasiuyu, tusiwe wanyonge. Tumuombee mwenzetu ametangulia, amemaliza kazi. Nasema amemaliza kazi, si ndio? Atavishwa taji lake, si ndio? Sisi tuliobaki tumuenzi kwa vitendo. La kwanza kumwenzi ni kushikamana kama wanajamii. Tuendelee yale ambayo ilikuwa ni ndoto yake, tuendelee kuyasukuma ili kwa hakika tuweze kumtendea haki na huko aliko aendelee kupumzika pumziko la milele. Ili nitaka niliseme kama jambo ambalo limekuwa na taharuki kama ulivyosikia. Mimi mwenyewe binafsi mpaka sasa bado tumetikisika wote. Ni kweli kabisa, ni kwa sababu ni mtu ambaye tulidhani sasa atasaidiana na wananchi kuleta maendeleo. Lakini nikisema maneno madogo kabla sijaleta faraja kwa familia. Wewe ukizaliwa, haijalishi una miaka mingapi ya umri wako. Katika maisha umezaliwa, hakikisha kwamba umri wako isiwe tatizo unatisha wengine na miaka 60, una miaka 70, una miaka 40. Katika huo muda wa miaka 40 umefanya nini kwa wananchi? Hilo ndo la msingi. Maana unaweza kuwa mtu ana sifa bwana, mimi mkubwa bwana. Umefanya nini katika umri wa miaka 60? Umeacha nini kwenye mioyo ya watu hawa? Ndio la msingi. Kwa mimi nadhani Baba Askofu ulichokuwa kutueleza hapa, tutende mema. Tutende mema. Hatuwezi kuwa wote wachungaji, hatuwezi wote kuwa watumishi wa Mungu, lakini tunaweza kutenda mema yanayompendeza Mungu. Hiyo nayo ni ibada, inatosha. Kwa hiyo mimi Nataka ni waase wote tuliohudhuria hapa, kila mmoja umri wake afananishe na mema aliyofanya akiwa duniani. Umri wako wewe usiwe kero kwa wengine, usiwe kero. Maana tumekuwa na tatizo, baadhi ya watu wana umri mkubwa lakini ni kero kwenye jamii. Baba Askofu, sisi watu wa serikali tunajua kuna kijiji fulani unawaza yule mtu yule hivi kweli, maana huwezi kuombea afe, lakini yupo. Ndio maana unajua hivi vitu tunasema hivi kwa uwazi kidogo, lakini kwa maisha ya Mheshimiwa Mgonto kwa muda mfupi niliyomuona, nimemuona na thamani kubwa ya umri wake. Ni mtu ambaye hakuwahi kusimama madhabahuni kumtangaza Mungu au kumtamka Yesu, lakini alikuwa na neno ndani ya moyo wake. Ukimsikia hata mazungumzo yake ni mpole hivi. Unajua alijaliwa mwili, lakini ule mwili wake hakuufanya kama kutisha wengine. Alikuwa mnyenyekevu. Baba Askofu, kuna wengine wamepewa miili wanatisha wengine. Baba Askofu, Baba Askofu, naomba katika hilo tuombee wenye miili mikubwa tusitishe wengine. Maana wengine wana miili midogo lakini nayo wanyenyekevu tu. Mwili mkubwa wewe usifanye, huu Mungu ndio amekupa. Simuongezei hata nukta. Kwa umri baba mzee Mgonto alikuwa baba yangu, ni baba yangu. Lakini alikuwa anamwambia mzee wangu. Yaani unamuona anavyonyenyekea yule mzee wao. Kwa hili tu Mwenyezi Mungu tunamuombea amlipe aliyo mema. Kabisa kabisa. Nitaka niliseme hili, nisiposema leo ndio siku yake ya mwisho. Nitasema lini? Tapata wapi kutoa ushuhuda huu wa Mheshimiwa Mgonto? Nimeona nipate nafasi ya kusema haya Baba Askofu, kwa sababu ni mambo ambayo ni mema tuyaige kwa mwenzetu aliyeondoka. Baba Askofu, nirudi kwa familia, mama na watoto. Tulipewa zawadi ya Mheshimiwa Mgonto, tumeishi naye kwa umri huo. Leo hii nyinyi mpo, ni vizuri muweze kumwenzi kwa kumwombea maombi mema. Muendelee kushikamana. Akiwa huko anawaona, roho yake inawaona. Mtakapofarakana mtamfanya awe na majonzi kule ndani ya mwili wake. Niwaombe sana mama, ongoza watoto, vijana wakubwa mliotangulia, ongozeni wadogo zenu, lakini naomba niwahakikishie sisi nyinyi ni familia yetu. Tutaendelea kuwasiliana, kuendelea kuwa pamoja, na kwa hakika kifo hichi au msiba huu ni wetu wote. Ndio maana umeona toka mlivyopata msiba sisi tulikuwepo hapa muda wote. Mmeingia siku ya Jumaa ngapi ya jioni, mmetukuta tuko tunaendelea kuwasubiri. Yote haya ni kuonyesha tuko pamoja na nyinyi. Lakini zaidi ya hapo nimalizie tu kuwapa pole sana Chama cha Mapinduzi. Kada wenu mwaminifu, kada aliyeamua kujitoa na kwa hakika amekibrandi Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Siuyu. Huu ndio ukweli ambao uko wazi, na kwa hakika tutaendelea kumwenzi kwa namna zote kuhamasisha maendeleo katika kata yetu ya Siuyu. Baada ya maneno haya, tuna rambirambi kamati ya ulinzi na usalama. Tamwomba Dasi aje ashike mkono familia, lakini naomba nirudie tena kusema tuko pamoja. Mungu atuimarishe kupokea msiba huu. Ni mzito kweli, lakini kwa Mungu hakuna jambo zito. Tuendelee kumshukuru yeye kwa kila jambo na tuko pamoja. Asanteni sana.
Wa chama katika wilaya mbalimbali, Mheshimiwa DC sasa na kamati yake ya ulinzi na usalama wanaenda kutoa salamu za mwisho kwa mpendwa wetu Ramadhani Mgonto. Baada ya viongozi, naomba familia.
Nayo hapo waingie hao ninaowataja, eneo ni dogo.
Familia jikaze tafadhali. Viongozi watawapokea familia pale.
Kuna watu wengi, wale viongozi wameingia, lakini wengine hapa tunaweza tukaingia. Kuna eneo la hapa nyuma nje ya hii fensi, tunakaa kwa hapa, nafasi kubwa tu pia kushuhudia na kusikiliza ujumbe pia. Si kwamba tutashindwa kuingia, ni hapa basi tuingie hapa.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania.